Yes, bwana, moja kwa moja hili ni jambo kubwa kweli kweli ambalo nguli wa muziki wa Bongo Flava ameweza kuona ni vyema akaweza kushare na mashabiki wake, lakini pia vile vile hii ni kuweza kuonesha ni namna gani ambavyo mpenzi wake amekuwa na moyo safi kabisa juu ya watoto wake, na hili anakwambia katika hili basi Zuchu ameweza na ameweza kweli kweli jamani. Namna ambavyo Zuchu amekuwa akiishi na watoto wa Diamond kwa siku hizi mbili tatu, anakwambia namna ambavyo Tiffah anampenda Zuchu imetokea kumpenda kweli kweli, na wawili hao anakwambia wao wakipendana basi yeye anafurahi kweli kweli. Namna ambavyo Tiffah amekuwa aroyo kwa mama yake, kwa maana kwamba wote tunatambua kwamba Simba amekwisha eleza nia yake na adhma yake kabisa ya kutaka kuweza kumuoa Zuchu, na hivyo atakuwa ni mama yake. Kwa hivyo jambo hilo si la kulifumbia macho au kusema kwamba watu wakashindwa kuweza kuzungumza. Kwa hivyo Diamond Platnumz anakwambia amefurahishwa na kitendo ambacho namna ambavyo Zuchu ameweza kuipokea familia yake, lakini pia vile vile namna ambavyo hata anaishi na watoto wake. Kitu hiki anakwambia watu wengi sana wamekuwa wakishindwa kuweza kufanya hivyo. Anakwambia kuna mengi ambayo huwa yanakuwa nyuma ya pazia, lakini katika hili ameona ni vyema aweze kuzungumza mapema. Kwa hivyo naweza nikasema bila shaka Zuchu amefanya jambo moja kubwa na jambo zuri kweli kweli, mpaka nguli wa muziki wa Bongo Flava anazungumza na kusema kwamba mambo kama haya basi lazima aweze kumwagia, lazima aweze kumpa mtu maua yake, ili alikwamba bado ni mapema kabisa. Lakini pia vile vile Mama Dangote, wote hawa tumeweza kuona namna ambavyo walipokelewa na watoto hawa kipindi ambapo Mama Dangote alienda kuwatembelea nyumbani kwa Diamond. Kweli unaona kabisa kwamba hakika watoto walichokuwa wakikizungumza kusema kwamba wamemisi familia yao, kwa maana wamemisi baba yao, wamemisi bibi yao na hata marafiki zao, kwa maana Taraji na Taia. Unaona kabisa ni dhahiri, kwa sababu walipofika tu ilikuwa ni furaha na shangwe kweli kweli. Lakini kubwa kuliko yote haya yameweza kutokea siku ya jana, ambapo wawili hawa walitumia muda mrefu sana kuwa pamoja, na wakati mwingine wanaweza kuwa pamoja, lakini pia vile vile wapo nyumbani, lakini kwa jana walikuwa out. So unaweza kuona namna gani ambavyo wana adapt mazingira, na hivyo namna ambavyo ukaribu wao unakuwa zaidi, kwa sababu nyumbani unaweza ukasema maybe kwa sababu ni eneo dogo na hivyo lazima wazoeane tu, lakini hata walipotoka bado Tiffah na Zuchu walikuwa na ukaribu wa hali ya juu, na hicho ndicho kitu ambacho Diamond Platnumz anazungumzia na kusema kwamba yupo proud nacho sana, lakini amefurahishwa na namna ambavyo Zuchu amekuwa na ukaribu na watoto wake. Kwa hivyo jambo hili naweza nikasema ni kubwa kweli kweli, na watu wengi wanasema mambo yote yakifika basi Simba akiona inampendeza basi aweze kumuoa mrembo huyo, kwa sababu si kuishia kumpa sifa tu. Hata mama yake na Diamond mwenyewe tuliweza kuona akimwagia sifa kemkem Zuchu, dada yake na Diamond pia alifanya vivyo hivyo. Kwa hivyo wote kwa pamoja naweza nikasema huenda au wote kwa pamoja wamempitisha Zuchu na kuona kweli anastahili na kufaa kuwa mke wa Diamond. Nini maoni yako kwa upande wako? Usisite kuacha maoni yako bila kusahau kusubscribe. Baki nasi, asante sana.